Credible kama kawa.
Shwari mzee, kama kawa.
Mji umechafuka sana.
Mji bila mbwembwe autoboi.
Ya, noma sana.
Sure.
Tuanzie hapa. Jana Diamond Platnumz amepost kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba yupo kwenye huba zito kabisa, amefunga ndoa na mwanadada Zuchu. Lakini ile caption yake tukiangalia tunaona kama kuna utata ndani yake. Wewe unavyodhani ukiwa kama mwana burudani, unaona ile ndoa kweli imefungwa?
Ndoa inawezekana imefungwa, lakini ndoa haina uhai.
Ndio.
Yaani unajua kuna kufunga ndoa alafu kuna kuishi ndoa.
Ndio.
Ukisoma vizuri ile caption ya Diamond, it seemed like, na ukimchunguza inaonekana ilifungwa kipindi cha Ramadhani kile. Unajua ile ndio time Diamond aliachia ndevu ndevu nyingi. So hata ile video na zile picha zinamuonyesha yupo kwenye scenario namna ile.
Yeah. Ndio.
Diamond anasema alioa, watu hawajui kama alioa, na moja kati ya vitu ambavyo yeye huwa anajitahidi sana ni kuto kujibujibu vitu, kuwa mvumilivu ama kuzungumza vitu vyake.
Ndio.
It's true, yuko hivyo. That's why hata hiyo ndoa sisi hatukupata taarifa yake. Lakini anasema nitawaambia ilikuwaje. Yaani hapo kwenye lakini nitawaambia ilikuwaje ndo hapo kuna changamoto.
Ndio.
Kwa mimi nimeshangaa sana Watanzania wengi jana like hongera sana Diamond, watu wanampongeza na nini. Unampongeza kwa nini wakati ile message inaonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa?
Ndio.
Na ukiangalia, tazama namna ambavyo hizi wiki mbili tatu zilizopita mahusiano ya Diamond na Zuchu yamepungua.
Ndio.
Diamond ameenda na Zuchu kwenye sherehe ya Jux. Kila mmoja ameenda na njia yake.
Ndio.
Sio mpango. Nimeona mchambuzi mmoja anasema kwamba eti ule ni mpango wa kuhakikisha kwamba wao hawatrendi kuliko harusi ya Jux.
Ndio.
Sasa mkienda tofauti ndo tukio linakuwa kubwa, mna trendi zaidi kuliko hata ambavyo mngeingia pamoja, kwa sababu watu wanafahamu nyinyi ni wamoja.
Ndio.
So kuna changamoto sehemu, kuna tatizo. Mimi niliwahi kusema kitu, na kama mimi muongo, I don't know, sitaki kutoa ahadi, lakini ukweli ni kuwa Diamond Platnumz kwa sasa kuja kuoa ama kuja kukaa na mwanamke kwamba bwana pika na kupakua huyu mke wangu, haitokuja kutokea.
Ndio. Kwa nini?
Ni ngumu. Na Zuchu, sio kwa ubaya, Zuchu asitegemee kwamba atakuwa comfortable ana mume wake anaitwa Diamond.
Ndio.
Hiyo haiwezekani.
Ndio.
Zuchu hamfai Diamond. Diamond hastahili kumuoa Zuchu. Na Zuchu hatoshi, hatakiwi, sio hatoshi, hatakiwi kuolewa na Diamond. Nitafafanua. Kwenye biashara ya muziki, hasa kwa watoto wa kike, ina challenge sana.
Ndio. Ndio.
Diamond ni mfanyabiashara ambaye anajua exactly kitu gani anafanya. Zuchu sasa hivi ukimtazama Zuchu yupo kwenye high season. Zuchu huu ndo wakati wake wa yeye kufanya biashara. Zuchu anauza sokoni kuliko msanii yeyote mwanamke Bongo hapa sasa hivi. Period. Zuchu yupo kwenye nafasi. Wanawake wana ukomo wa kushine.
Ndio.
Yaani mwanamke yeye anachuja.
Yeah, sure.
Zuchu sasa hivi ndo yupo kwenye high season. Yaani Zuchu ana miaka 10 mbele, 15 ya kuto kumzungumza Zuchu huyu wa leo. Tutamzungumza kwa namna nyingine. Hatotajwa tena Zuchu, atatajwa mama fulani.
Ndio.
Wakati ambapo mwanamke anatajwa mama fulani kwenye sanaa, majukumu huwa yanapungua.
Sure.
Kwa nini nimesema Diamond hapaswi kumuoa Zuchu na Zuchu hastahili kuolewa na Diamond? Kwa sababu hawa watu ni wafanyabiashara. Watu hawa wawili wana mikataba ya kibiashara. Unaoaje mtu ambaye sasa hivi ndo anarudisha pesa yako ya kwenye record label?
Ndio.
Unajua kuolewa ni majukumu.
Yeah, sure.
Kuolewa ni jukumu. Yaani kuolewa sio hizi sanaa hizi tunazoziona zinafanyika kwenye mitandao ama sherehe.
Ndio.
Sherehe na ndoa ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Kuolewa ni jukumu. Ukishaolewa wewe Utakuwa una jukumu la kuhakikisha kwamba mume wako amependeza, nyumba iko vizuri, sijui mambo ya budget yako sawa, lakini vile vile kuna kulea, masuala ya ulezi, kupata watoto na mambo mengine.
Na unyumba pia.
Hiyo umesema wewe ndugu mwandishi. Kwa hiyo swala la kuolewa, ukiolewa msanii wa kike unaongeza majukumu. Unawezaje kufanya kazi ya muziki na majukumu haya ndoa?
Ndio.
Which is haitakiwi, na ndio maana wasanii wengi wa kike unaona, ama tu wasanii hata wa kiume, kuanzia miaka 18 pale mtu ameshamaliza zake form 4 anaanza kutengenezwa kuwa msanii. Let's say mpaka miaka 20. Kutoka miaka 20 ongeza miaka 7 mpaka 10 ya huyo msanii wa kike. Hiyo ndio miaka ambayo yeye atarudisha pesa. Kwa hiyo kuanzia miaka almost 18 mpaka miaka 35 ndo wakati mwanamke anatengeneza pesa. Ndo wakati ambao Zuchu anatakiwa atengeneze pesa ya kujenga future yake. Kwa hiyo sasa hivi ukisema Diamond anamuoa Zuchu, wanapoteza biashara, unaharibu biashara. Zuchu ndo biashara. Yaani sasa hivi bila hata kuambiwa, WCB msanii pekee ambaye anaingiza pesa nyingi ni Zuchu kwa waliobakia. Sasa hii biashara kwa nini unaiua? Kwa hiyo mimi hapa ni moja kati ya watu ambao sikubaliani kabisa na ndoa ya Zuchu na Diamond.
Ndio. Lakini pia ulikuwa unataka kuongezea?
Yaani nimesema mimi kama Dr. Upupu sikubaliani na ndoa ya Zuchu na Diamond, na nimesisitiza sana.
Ndio.
Na siku hii yenyewe taarifa jana imenisikitisha sana. Kwa nini Diamond ameoa?
Ndio.
Hapa sikuoa.
Sikamfuata rafiki yake Jux.
Ndugu yangu, kwenye mziki huu kila mtu ana target zake. Diamond niliwahi kusema Diamond amepitia changamoto nyingi kuliko hata huyu Jux anayemtaja. Diamond ameishi chini ya dola moja, kalala chumba kimoja na mama yake, anatafuta maisha. Diamond ameshasalitiwa sana na mapenzi kwa sababu ya pesa. Diamond yeye ni mfanyabiashara. Diamond ndoto yake haijafika hapa. Diamond anaenda kimataifa na tutamzungumza siku moja kama msanii mkubwa zaidi barani Afrika kuliko msanii mwingine yeyote. Hatakiwi kuchanganya vitu. Tena ubora kwa mwanaume. Sasa huyu Zuchu ambaye tumekuwa tukimzungumza hapa, nilisema mimi focus sio kwenye ndoa, focus iwe kwenye kazi zaidi kwa sasa. Watakuja kuoana after 10 years, baada ya miaka 7 10 mbele. Diamond akisema muoe Zuchu ni sahihi, lakini sio sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hoja yangu ilikuwa hiyo, kwa sababu Zuchu ndo biashara, yupo kwenye high season for now, hapaswi kuchanganya issue ya ndoa pamoja na sanaa. Atengeneze pesa, aipe kama yupo kwenye record label, mikataba inasoma hivyo, atengeneze pesa irudi kwenye record label, na yeye mwenyewe atengeneze pesa zake binafsi, and then baada ya miaka 7, at least miaka 7 aje kufunga ndoa. Na unapofunga ndoa, ukishafunga ndoa ndugu yangu, kinachofuata unafahamu kuna watoto na nini. Sasa ukishazaa umeshaongeza majukumu, ni ngumu huyu msanii kusustain kwenye game.
Pia niliona Harmonize amemjibu Diamond akisema kwamba ndoa ambayo ameifunga Diamond Platnumz ni ndoa ambayo lengo kubwa ni kwa ajili ya kumtaka Zuchu, yani kwamba anataka Zuchu aendelee kumtumia pale ndani ya lebo yake WCB, yani kwamba hampendi. Wewe unavyoona kitu ambacho comment ambayo ameitoa Harmonize ina mantiki ndani yake?
Ile ni roho mbaya brother, ile ni roho mbaya na visasi.
Harmonize.
Wote tunafahamu hapa juzi kulikuwa na hizi scenario ya Ibra pamoja na yeye mwenyewe kuondoka kwenye record label, sio?
Ndio.
Diamond alipost ule wimbo wa Ibra, umeona Harmonize alichoandika, ameandika vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile anafanya visasi, which is mi kwangu naona ni utoto, haipaswi kuwa hivyo. Katika wanawake ambao wametoka na Diamond, hajatuambia Diamond, lakini Zuchu ndio mwanamke ambaye amependwa kuliko mwanamke mwingine yote. Believe me or not. Diamond, kuna siku nilisema mimi inawezekana Diamond mwenyewe anajuta kwa nini aliingia kwenye mahusiano na Zuchu, kwa sababu anajikuta upendo umepitiliza na yule ni muuni. Yani unajua wauni masuala ya kusema moyo umekwama, kuna namna unaona kama umepoteza hivyo wakati mwingine. Kwa hiyo trust me, Zuchu iko namna anapendwa zaidi na Diamond, na Diamond ndo mwanamke wake wa kwanza kumpenda zaidi Zuchu. Wewe tazama tu namna ambavyo amepita na wanawake wote hawa. Leo hii.